Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali nje na ndani ya nchi. Tayari mchezo ambao tunatarajia katika Machi 8 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 utakuwa ni mchezo unaowakutanisha vigogo wawili katika nchi tofauti, ambapo hapa tunazungumzia mchezo dhidi kati ya Yanga dhidi ya FC Bamako ambao utaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa ni wa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Utaenda kutazamia katika engo tofauti, kwa maana Yanga wameendelea kuonyesha msisitizo au wameendelea kuonyesha consistency ya kushinda katika michezo yao. Ukiangalia mchezo wa mwisho katika uwanja wa nyumbani waliweza kumchakaza TP Mazembe goli 3 kwa mtungi, na ilikuwa yote ni kwa sababu ya kikosi ambacho kilichaguliwa, lakini pia kikosi ambacho kilipangwa na benchi la ufundi, lakini pia namna gani waliweza kuhakikisha wanazitafuta nafasi kwa nguvu na uvumba. Tunaenda kutazamia kikosi ambacho Yanga wataanza nacho kwenye mchezo huu wa raundi ya 4 kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha FC Bamako katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Yanga wanasema pumzi ya moto itaenda kuwapata wapinzani ambao wanakuja katika uwanja huo. Tukianza kwa goalkeeper tutamkuta yupo Didier Diarra. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa ameendelea kuonyesha consistency kubwa, sio kwa upande wa ligi za nje tu, lakini pia hata ligi ya ndani bado ni goalkeeper ambaye ameendelea kuwa kinara katika clean sheet, lakini pia saving na namna gani amekuwa anatoa mchango mkubwa katika kikosi. Amekuwa ni kama mchezaji kwa maana amekuwa akiongea, lakini pia amekuwa akishirikishwa kama mchezaji, anapewa mipira anaweza kupokea, lakini pia kurudisha kwa mabeki. Kwa hiyo alikuwa ni goalkeeper ambaye amekuwa na advantage kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ataenda kuanza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya FC Bamako ambao unatarajiwa kupigwa Machi 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa safu ya ulinzi tutamkuta Kibwana Shomari, tutamkuta Lomalisa, lakini pia Mwamnyeto pamoja na tutamkuta na Banka. Hawa ni wachezaji ambao wataenda kuanza katika kikosi hicho, kwa maana ukiwa unaangalia ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kushambulia, lakini pia wana uwezo ambao wanaamini wanaweza kufanya kitu kikubwa katika michuano hii, kwa maana ukiwa unaangalia backline ambayo iko hapo utagundua Mwamnyeto ni mchezaji ambaye ana uwezo, lakini pia ukiangalia Lomalisa ni mchezaji ambaye ana uwezo, lakini pia ukimwangalia Yannick Bangala ni mchezaji ambaye pia ana uwezo mkubwa katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wameweza kuanza katika mchezo huu, lakini pia wana advantage kubwa kwa upande wa kikosi cha, kwa maana Lomalisa, Mwamnyeto, Bangala pamoja na Kibwana, wote hawa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika mchezo, na wote wanaamini wana uwezo wa kuzuia mipira, lakini pia kupeleka mashambulizi pale endapo timu inapokuwa imepanda, lakini pia wanapokuwa wakicheza mipira basi ni wachezaji ambao wana uwezo wa kurudi na kuzuia mianya ambayo wapinzani wanaweza wakapita. Lakini pia tukiangalia katikati tutamkuta yupo Moloko, lakini pia tutamkuta Mauya na lakini pia tutamkuta Kennedy Musonda kwa upande wa midfielders, kwa maana Sure Boy atakuwa hayupo kwa maana ya msiba aliopata. Kwa hiyo mchezaji huyu atakosekana katika kikosi hicho. Kwa hiyo ukiwa unaangalia safu ambayo ipo katika upande wa ushambuliaji utamkuta yupo Mauya, yupo Moloko, lakini pia yupo Kennedy Musonda, ambao hawa watakuwa wanahakikisha mashambulizi yanafika kwa wingi katika safu ya watu ambao watakuwa wanapeleka mashambulizi kwa mbele. Kwa maana hapa tukiwa tunazungumzia mipira iweze kufika kwa Fiston Kalala Mayele ambaye atakuwa ni mtu wa mwisho, lakini pia Kisinda pamoja na Moloko ambao ni wingers wanahitaji mipira mingi kutoka kwa Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda ambao watakuwa wako pale katikati kama center back. Ukiwa unaangalia winga Kisinda pamoja na Moloko watakuwa wanacheza katikati sana, pembeni sana, lakini Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda wao watakuwa wanajitawala pale katikati kuhakikisha mipira inayokuja wana uwezo wa kumpunguza mtu mmoja na kupeleka mipira ndani ya boksi au kusambaza na pengine kuweza kuvuta na kuweza kupiga wao katika range ambayo inaweza kuwa ina faida kubwa kwa upande wa kikosi cha. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao watakuwa wanahitaji mipira mingi, lakini pia watakuwa ni wachezaji wa kuchungwa sana, kwa maana kumwanzisha Kennedy Musonda pamoja na Aziz Ki unakuwa unaipa nafasi kubwa timu kuweza kuwa inapata mipira mingi, lakini pia mipira ambayo inaweza kuwa inapigwa ndani ya box inakuwa ni mingi, kwa maana wachezaji wote hawa wawili ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga long range ball ambayo inaweza ikawa na madhara, lakini pia ukimweka Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye goalkeeper endapo atakuwa akishindwa kuizuia ile mipira na kutema inaweza kuwa ni madhara makubwa, kwa maana tunamjua Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anakuwa yuko on target katika muda sahihi. Kwa hiyo ni kikosi ambacho tukikitazamia kinaweza kuwa na advantage kubwa kwa upande wao, kwa maana wana nature ya wachezaji ambao kosa moja linaweza likakugharimu wewe pamoja na timu nzima, lakini pia makosa mengi ya mabeki ambayo yanaweza yakawa yanasababisha mipira ya kutenga inakuwa ni faida kubwa kwa klabu yako, maana mpaka sasa ukiwa unatazama wapigaji kama Kennedy Musonda, lakini pia Aziz Ki wamekuwa ni wapigaji wazuri wa mipira ya faulu ambayo imekuwa inaonekana na madhara makubwa, kwa maana tukipata faulu basi tukiwa tunamuona amesimama Aziz Ki tunakuwa tunapata shauku, maana tunakuwa tunajua namna gani ya upigaji wake umekuwa ni advantage kubwa kwa kikosi cha Yanga, lakini pia namna gani wamekuwa wakitumia mipira hiyo kuhakikisha wanaiconvert kwa magoli, imekuwa ni rate yao imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni kikosi ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona ni kikosi ambacho kitaenda kupata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya FC Bamako, kwa maana mchezo wa kwanza waliweza kutoa through ya goli 1-1, lakini pia ulikuwa ni mchezo ambao Yanga waliweza kutawala, lakini makosa madogo madogo yaliweza kusababisha draw hiyo. Na tukiangazia kwa haraka haraka msimamo wa kundi D ambapo nafasi ya kwanza ameshikilia US Monastir mwenye alama 7, lakini pia nafasi ya pili ameshikilia Yanga ambaye ana alama 4, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe mwenye alama 3 baada ya kupokea kichapo cha goli 2, huku nafasi ya mwisho ikishikiliwa na Real Bamako ambaye ana alama 2 baada ya kuvuna alama 1 moja katika michezo miwili na moja kuweza kupoteza. Kwa hiyo huo ndio msimamo. Yanga kushinda katika mchezo huu utampa nafasi kubwa ya kujiandalia tiketi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza. Till next time, bye bye.